Asalamu alaikum. Sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri na walimu wetu wametueleza kila kitu ambacho tunastahili kukifanya katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu kuhakikisha kesho ni kupata alama tatu. Kesho tuna mchezo muhimu sana na ni mchezo mgumu sana. Kiukweli Kongo ana timu nzuri, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kwa siku chache hizi ambazo zimebakia tutakuwa na matokeo mazuri. Lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, kwa maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mimi naweza kusema hapana, hakuna pressure ambayo inatuathiri. Kizingatia kwamba aina ya kikosi ambacho kipo ni wachezaji ambao tumeweza katika mazingira tofauti. Kwa hiyo hakuna pressure yoyote tukicheza nyumbani kwamba mashabiki wetu wenyewe kwamba wanatugasi kwamba hatupati matokeo mazuri, hapana. Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wajitokeza kwa wingi kuja kutusupport. Na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi. Lakini pia wananchi wa Tanzania ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba wao wanatupush sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunacheza nyumbani, mimi naweza kusema hapana. Jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusupport na tunapata matokeo mazuri. Kikubwa tumetoka kucheza nao kama siku 4 nyuma Kongo. Nafikiri wana mazuri yao, lakini pia wana madhaifu yao. Kwa hiyo walimu wetu wameshatueleza mazuri yao, tutakabiliana nao, lakini mapungufu yao ndio ambayo tutatumia kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri. Kama nilivyosema awali kwamba ni mchezo mgumu sana, ukizingatia kwamba asilimia kubwa ni wachezaji ambao tunafahamiana na mchezo ambao tupo nyumbani. Kwa hiyo ugumu upo kwa sababu tunahitaji kupata matokeo ili tuhakikishe kwamba tunafuzu katika mashindano haya. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote ya kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mazuri katika mashindano haya zaidi ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo focus yetu ni kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 90 tunaondoka na alama tatu.
Swali moja la mwisho.
Asante. Kiukweli katika mchezo wa kesho kama safu ya ulinzi jukumu kubwa ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba tuna defend vizuri, kwa sababu sisi tunahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo lazima nyuma tuwe vizuri kuhakikisha kwamba na mbele wenzetu, na maana wakipata matokeo sisi ndivyo nyuma ambavyo tutazidi kuwa strong. Kwa hiyo mimi kama mlinzi tutaendelea kukumbushana na wenzangu kuhakikisha kwamba matokeo ya kesho lazima kwanza aanzie kwetu. Tuhakikishe kwamba tuna defend vizuri na mchezo uweze kumalizika kwa kuweza kupata matokeo.